Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Serikali ya Tanzania imesaini mkataba na kampuni za China kukamilisha awamu ya pili ya ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa kutoka Tabora kwenda Kigoma, kitaalamu SGR Lot 6, katika hafla iliyoshuhudiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kama ilivyoelezwa, mkataba huu ni wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.21 ambao utatekelezwa kwa miezi 48. Ina maana mpaka mwaka 2026 ifikapo Disemba, sisi Waha tutakwenda kwa raha kabisa mpaka Kigoma. Na mabehewa tumeyaona na tumeambiwa mengine yanakuja. Sasa hii inafanya jumla ya uwekezaji wa ujenzi wa reli SGR kufikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10.04. Hapa nataka niseme kidogo kwamba hizi trilioni 23.3 za Kitanzania au bilioni 10.04 zote ni mikopo. Zote ni mikopo. Kwa hiyo wale wanaosema awamu hii imekopa sana, ndio awamu ambayo imejenga reli yote pia. Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge. Lakini ukiacha reli, kuna mambo mengine kadhaa yamefanywa ndani ya awamu hii na tusingeweza kufanya, lazima tukope. Na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye. Kwa hiyo kila pale tunapohisi pana faida tutaendelea kukopa. Kwa waseme awamu imekopa sana, waseme pia ndio awamu iliyojenga sana. Wasijifanye kama wanaume wa Kiislamu. Qur'ani imewaambia kuoa wanne ruhusa, lakini hawamalizi haya. Ruhusa lakini inafuatiwa na nini? Sasa nao wanasema awamu imekopa sana, lakini imefanya nini? Hawafiki huko. Lakini niseme pia kwamba hii ni mikopo na lazima ilipwe. Lazima tulipe. Kwa hiyo kwa wale walio maeneo tofauti ambayo yanakusanya fedha kwa ajili ya serikali, tukaze mkanda.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imetangaza kufunga lango kuu la kuingilia kwa waenda kwa miguu kwa muda wa miezi mitatu kuanzia Desemba 12 hadi Machi 30 ili kupisha ukarabati wa eneo hilo. Huko nchini Nigeria, watu 31 wamefariki baada ya kuibuka kwa wimbi jipya la kipindupindu nchini Nigeria katika vijiji 10 vya jimbo la Cross River kusini mwa nchi hiyo. Na habari za michezo na burudani, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele amewaomba wadau wa soka nchini kumpigia kura ili aweze kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka nchini kwao DRC Congo. Na timu ya Argentina imewasili nchini Argentina na kulakiwa kwa mapokezi ya heshima ya kitaifa baada ya kutoa ubingwa wa kombe la dunia 2022. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.